Na bunge la kaunti ya Lamu limeidhinisha bajeti ya shilingi milioni 157 kusaidia kukabiliana na janga la corona. Fedha hizo zitatumika kuimarisha vifaa hospitalini pamoja na kununua vyakula na dawa kwa wakazi wasiojiweza. Rahma Rashid ana taarifa hii kwa kina.
Pesa kama sisi assembly iko leo.
Wawakilishi wadi kaunti ya Lamu wamekuwa na kikao maalum katika bunge la Lamu kisiwani Amu, kikao cha kupitisha bajeti ya dharura ya shilingi milioni 157, fedha ambazo zitatumika kupambana na janga la corona katika kaunti hii. Fedha hizo zitatumika kwa miongoni mwa mambo mengine kununua vifaa katika hospitali za hapa na hata kuwanunulia wakaazi chakula na dawa.
Ni imani yetu kwamba hizi pesa zitatumika kisawa, na lao hazitotumika kisawa, tunajua serikali iko macho na sisi viongozi tuko macho. Yoyote atakayekupatikana na harufu tu ya corruption awekwe under quarantine kwanza kabla kupelekwa kotini, kupelekwa kokote. Hii pesa ni muhimu itumilike kwa mwananchi vile anavyohitaji.
Kati ya pesa hizo bunge la kaunti limetoa milioni 60 huku serikali ya kaunti ya Lamu ikitoa milioni 97.
So tumeweza kubambanya na tumeweza kupata milioni 157, na bunge letu tumeweza kuchangia kwenye matatizo haya milioni 60 kwa jumla, ambapo kwamba hizo fedha zimetoka kwa ma allowance na sitting allowance na marupurupu ya yetu sisi waheshimiwa.
Viongozi hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Lamu kuharakisha kuzitumia fedha hizo kwa kununua vifaa vinavyohitajika ili kuhakikisha kuwa Lamu imejipanga sawa sawa.
Kwa hivyo kupitisha hizi pesa ni kwamba kazi ianze hivi leo, tusiseme ati ni process. Process kama ni process basi process ianze leo. Kwanza, kitu cha kwanza hizi pesa zitumike kununua vile vifaa vinavyotakikana kupambana na hili janga. Maanake mahospitali yetu yako zero, na kama iko basi ni negative.
Kaunti ya Lamu hadi kufikia sasa bado haijathibitisha kisa chochote cha virusi vya korona, huku ikiaminika kuwa fedha hizo zilizotengwa zitatumika vilivyo. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kisiwa cha Amu, jina langu ni Rahma Rashid.